Kutafuta riziki ili kujikimu kimaisha kwa kupata kipato kizuri ndicho lengo ya kila mmoja. Katika maisha ya sasa, kwa idadi kubwa ikiwa ni mabanati, hujitoa ima faima na kusafiri nchi za Uarabuni ili kutimiza ndoto zao. Asilimia kubwa huishia katika mikono ya minyanyaso na idadi ndogo kufaulu. Katika makala yetu tunamwangalia Jacinta kutoka gatuzi la Trans Nzoia aliyesafiri hadi nchi ya Saudi Arabia, mji wa Hafar Al-Batin, kufanya kazi ya unyumba. Katika makala haya ya Raha Uarabuni. Jacinta aliondoka Kenya yapata mwaka mmoja uliopita, safari ambayo hakupanga mwenyewe, bali ni kupitia ushawishi wa rafiki yake.
Mimi kuja huku hivi si kitu yenye nilipanga mwenyewe ama si kitu yenye niliwahi fikiria nikasema nitawahi enda Gulf kufanya kazi. No, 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 no. Ni kitu tu yenye I was approached by a friend of mine in 2021 mwezi wa 5, akaniambia, "Jacinta, unaweza enda majuu ufanye for 2 years at least upate do za kujoin kampo." Alikuwa anajua I was so ambitious, nataka kwenda campus lakini sina pesa na sina msee wa kunisupport. So akaniambia kama unaweza enda ukafanya for 2 years upate do, mimi nitakusaidia upate hiyo connection.
Madhumuni yake ni kuwa anapoenda Saudi Arabia ni kufanya kazi ili apate pesa kumpeleka chuo kikuu, maana amekosa fedha za kumtosheleza.
Alikuwa anajua I was so ambitious, nataka kwenda campus lakini sina pesa na sina msee wa kunisupport. So akaniambia kama unaweza enda ukafanya for 2 years upate do, mimi nitakusaidia upate hiyo connection.
Anaposimulia ni kuwa alikuwa na ati ya moyoni, lakini baadaye alibadilisha nia, na hili lilitokana na marafiki zake pia kusafiri kumwacha akiwa katika kwa hali ya upweke.
Nikamwambia hapana, 2 years that is a lot, nitakuwa nimewaste a lot of time. Nitamaliza shule lini? Akaniambia usifikirie about kumaliza, ukienda upate like ukienda ufanye huko for 2 years, ukiona ni vizuri unaweza rudi tena upate do, unaweza anzisha business yako and all that, kitu tu yenye itaku earn a living, you can self employ yourself. Nikamwambia ha, lakini nataka kwenda campus, so mi nataka tu ni hustle hapa hivi Kenya, at least within a year kama nitapata do za kujoin kampo itakuwa poa. Akaniambia okay ni sawa, lakini nakupatia time ufikirie then unipatie feedback. Akanipatia 1 week. Nikaenda, but me already nilikuwa nisha make up my mind, singe change. So after 1 week nikakuja nikamwambia mi siendi, niko tu hapa hivi, acha nitafute do hapa hivi alafu nitajoin campus. Akaniambia okay ni sawa, siwezi nikakulazimisha. So nikakaa, hiyo ilikuwa mwezi wa 5. Kumbuka mwezi wa 3 kuna best friend wangu alikuwa ametravel. Mwezi wa 7 tena best friend wangu mwingine akatravel kuja tu majuu tena. Again mwezi wa 9 best friend wangu tena mwingine akatravel. So nikabaki na best friend mmoja mwenye at least church ikisha tunaweza hang around na yeye. Come November pia yeye akatravel. So nikabaki na ile loneliness. Unapata after church sina msee mwenye naweza nikatembea na yeye, alafu mi like I do hate loneliness, sipendi kuwa lonely. So ukapata hiyo loneliness inani hit hard, ndo nikaanza kufikiria about my own life. Nimemaliza shule 2019, 2020 yote nimekaa sijapata kazi mahali, 2021 hii imeisha sijapata kazi, and bado tu na hope eti nitapata kazi Kenya na inisaidie niweze kupata pesa za kujoin.
Kulingana na Jacinta, alimaliza masomo yake kidato cha 4 mwaka wa 2019.
Nimemaliza shule 2019, 2020 yote nimekaa sijapata kazi mahali, 2021 hii imeisha sijapata kazi, and bado tu na hope eti nitapata kazi Kenya na inisaidie niweze kupata pesa za kujoin.
Mnamo mwezi wa Disemba, safari ya kwenda Saudia ilipamba moto, lakini alipitia changamoto tele kama vile kuwa na jonzi mbaya, si kwake tu bali na kwa mamaye pia.
Niko na hapa hivi like I'm just joking, cause kama ni application nimefanya lakini sipati kazi, like najaribu ku apply for job lakini sijawahi pata. So nikafikiria nikasema, hapa hivi naweza nikakaa hivi 2022 pia ianze ishe kama sijapata kazi, na so those will be a lot of years that I'm wasting na sijajoin na sina hiyo pesa na sina savings. So nikasema what if pia mi niende Gulf, at least nifanye for 2 years nipate do yenye itani support kuja kujoin campus na at least ni boost the standards of my family. Kasema that is a good idea, lakini sasa nita approach aje best yangu na aliniambianga nikakataa, so shida ikakuwa venye nitamu approach. So mi nikatulia nikasema, ah, in case hata ni approach tena aniulize nitamwambia yeah, I'm ready. So hiyo December haikuisha, akanikujia akaniambia, dada, unasema aje, utaenda? Nikamwambia yes, saizi niko willing, niko ready kabisa. Kaniambia like serious? Nikamwambia yeah, niko ready, nataka kwenda. Akaniambia okay, enda uongee na mami, alafu akikuruhusu utaniambia before Wednesday. It was on a Sunday. Akaniambia utaniambia before Wednesday, alafu mi nianze preparations, tujipange utravel. Nikamwambia okay, thank you. Nikakuja nikaongea na mam na hakuni contradict, alikubali kabisa, nikafurahia. Then nikaanza mipango za kukuja. Immediately nilianza mipango za kutravel kuja huku, that's when challenges zilianza. Niliota ndoto tatu na hizi ndoto zote zilikuwa za kutisha, zilikuwa za kukatisha tamaa kabisa. But I thank God katika hizi ndoto zote tatu there was a solution that was given, and the solution was prayers and Jesus Christ. So hizo ndoto zilinipatia stress kidogo cause hata nilikuwa naona like 2023 haitaisha, nitakufa before hiyo. Hizo ndoto zilifanya nikaona like hata naweza nikakufa before 2023 ishe kai. But I thank God kwa sababu ya solution yenye alinipatia. So nikasimama imara kwa maombi, nikaomba, nikaambia mamangu pia akanishika mkono kwa maombi, na within 3 days mamangu pia akaota ndoto ingine yenye ilikuwa related na ndoto zenye mimi niliota. So yeye pia akaota kuna kitu ilikuwa inihappenie kibaya, so akasimama kwa maombi, akaomba, akaomba, akaomba na akashinda. Akaniambia, my daughter, don't give up.
Hakukata tamaa, ila alifunga kwa maombi, na baada ya hapo alitakiwa kufanya mazoezi kwa muda wa mwezi mmoja.
Asante mami. So mi nikasema, nikaendelea tu na kuomba na nikaanzisha like nikaenda sasa training. Kuna hiyo training ya one month yenye una undergo.
Na alipomaliza alikuwa amekata kilo takriban 7.
Safari ikakuja ikaivana, my friend. Wakati sasa kwanza nilikuwa nimemaliza hiyo training, nilipimanga weight nikapata nime lose by 7 kgs. Hapo ndo nilijua stress ni real. Unajua mimi nilikuwa nadhani tu niko sawa, lakini stress ilinipiga kwa sababu ya stories zenye unasikia and again zile ndoto zenye nilikuwa nimeota, so nilikuwa affected kiasi.
Akiwa shuleni kulikuwa na mtazamo hasi kutoka kwa wanafunzi wenzake walipozungumzia nchi za Kiarabu.
Kuja shule watu wanashare stories zingine weird about Saudi, na kuambia hizo stories zilikuwa zinavunja moyo, so most of the time nilikuwa na try ku avoid ndo at least nikuwe na amani.
Pia alipata pingamizi kutoka kwa kaka yake mkubwa ambaye alikataa yeye asafiri. Mwezi mmoja baadaye mambo yalikuwa shwari na baadaye alimkubalia safari yenyewe alikuwa ameipanga iwe ya siri.
Nikiwa hapo hivyo shule, that's when I broke the news to my elder brother. Nikasema ah, si poa ni nikuje hii place na sijaambia familia yangu. So brother yangu hakuwa anajua, babangu hakuwa anajua, lakini babangu nilisema sitamwambia kwa sababu najua nitampatia stress, atakangi kukaa mbali na watoto wake. So nikasema dad, sitamwambia, lakini brother yangu acha nimwambie. Bro kumwambia alijaa, akaniambia nani amekuadvise uende huko, kwa nini unaenda? Nikamwambia mi naenda kwa sababu nataka pesa za kwenda campus, nimejaribu kuhustle hapa Kenya haipatikani, mama na pesa ya kunisomesha, hauna pesa ya kunisomesha na hakuna mtu mwenye ako na do za kunisomesha, so allow me to go at least nikuje nitengeneze future yangu. Akaniambia hapana, huwezi enda na uendi, hata saizi napigia mam simu. Nikamwambia usipigie mam simu, mama anajua juu nimetoka kwake nikikuja huku mama anajua, lakini tulipanga na mami ikuwe silent, like nisiambie watu. So ukiambia mami utanikosanisha na yeye kwa sababu nitakuwa sija keep the promise, like sija keep it between me and her, so italeta shida. Kamwambia please trust me, kama unataka kuconfirm na mam, ngoja ile time nitamaliza training nirudi kwa mami, then utampigia tuongea tukiwa na yeye. Akasema ni sawa, lakini mi sitaki uende, Sitaki uende Gulf, like sitaki kabisa na sitaki, so hakuna mali unaenda. Nikamwambia hapana bro, I just have to go because of the visions that I have and I just have to achieve my ambitions. Akaniambia okay, akanikatia simu.
Akiwa safarini pamoja na wenzake watano, Jacinta alipoteza begi lake la nguo na ilifaa Alhamisi aripoti kwa bosi wake.
So after tumetravel tumefika KSA airport, tukaenda kutafuta bag zetu, hakuna mwenye alipata. Kwa spinning point hakuna mwenye alipata bag yake hata mmoja, zilikuwa zote like they were lost. So tukaenda hivyo tukapatana na ule msee mwenye alikuwa amekuja kutuchukua, alafu language barrier my friend, hao watu hawaelewi English. Mwenye alikuwa amekuja kutuchukua akatuuliza bag ziko wapi, tukamwambia hatujapata bag zetu. So akatupeleka ile place ya lost luggage pale lost and found. So tukaenda hapo hivyo, wakaenda kuzitafuta, tukapeana namba ya bag, then wakaenda kuzitafuta. Tuliwait hapo hivyo airport for about 2 hours zikitafutwa hizo bags, then zikapatikana. Unfortunately za hawa wa tulikuwa sita, hawa watano bag zao zikapatikana, but mine went missing. Nilipigiwa tu simu kwa sababu mwenye alitukujia juu English, nikapigiwa simu na mwenzake akaniambia we are sorry we cannot find your bag, so we shall compensate you with 300 riyals. Nikasema okay sawa, sikuwa na otherwise, nikasema sawa. So tukatoka hapo tukaenda kwa ofisi, beshte yangu mmoja akanigawia nguo na bag. I thank God because of that and that's a good friend and I'm grateful to God for her. Nikafurahia. Mimi hata sikulia, sikuhuzunika, nilimshukuru Mungu kwa sababu nilikumbuka yale maneno ya ule beshte wangu tukiwa airport. Ukiona simu yangu imeanguka imepasuka, I have to thank God kwa sababu kuna kitu ilikuwa inihappenie na ikahappen kwa simu ili mimi nikuwe salama. So wakati bag yangu imepotea nikarelate. But it took time for me to relate. After nimerelate hapo hivyo niliomba tu nikaambia Mungu thank you kwa sababu bag imepotea na mimi niko salama na sijapoteza hata document moja. I have all my documents. So God, I'm grateful. Niliomba tu maombi ya shukrani na nikasema God, you will take care of everything and I know that you are in control.
Usafiri wa kawaida kule Saudia alisafiri kwa zaidi ya saa 10.
Nikaenda nikakaa hapo hivyo nikapatana na Mkenya mwenzangu akaniambia you know what, we are traveling for another 10 hours ndio tufike place yenye tunaenda. Guy, I was like guy, no wonder nimebaiwa food mingi hivi, nilikuwa nimebaiwa snacks na maji. Akasema yeah. Tuka travel, ilikuwa saa 4 asubuhi mpaka saa 2 usiku ndo tulikuwa tunafika place fulani yenye watu walishuka kwa gari karibu wote. So tukajua like that is the final destination.
Anazungumzia pia kutoelewana katika lugha ya Kiarabu na wao wa Kenya, hali iliyomfanya kukosa kufika kwa wakati kwa mwajiri wake.
Na street. So nikapoint hapo hivyo kwa street, nikaonyesha ule driver cause ilikuwa imeandikwa na Kiarabu. Nikaonyesha driver nikamuuliza ni hapa, akaniambia eh. So nikiona mwenzangu si tukashuka, tukapelekwa waiting room, tukaenda tukakaa hapo hivyo tukingojea tuchukuliwe. Kidogo beshte yangu akakujiwa, ule Mkenya mwingine akakujiwa, so nikabaki peke yangu. Nilikaa hapo hivyo mpaka saa 6 usiku sijakujiwa. Kidogo nikaanza kuwa na wasiwasi like nilishuka at the right place ama I'm in a wrong place. So nikaenda kuuliza receptionist, tafadhali pigia boss wangu simu at least anikujie cause nimekaa hapa for long na sijakujiwa. So hiyo nilikuwa sleepy, baridi inanichapa, ilikuwa winter. So baridi ilikuwa inanigonga vibaya sana. Akaangalia karatasi akatingisha hivi kichwa, nikajua bas kimeumana. Nikajua ni kubaya. Kidogo akanitisha passport, akaangalia tena akatingisha kichwa, nikajua we hapa ni kubaya. Then akaandika karatasi fulani na akanituma nirudi waiting. Nikaenda waiting nikakaa hapo hivyo. By saa 8 asubuhi, that's when aliniweka kwa basi ingine. Kumbe nilikuwa nimeshuka at the wrong place, sikufaa kushuka hapo. Akaniweka basi ingine, nilitravel from saa 8 mpaka saa 1 asubuhi ndio nilikuwa nafika sasa the final point.
Maisha yake kule Saudia inamwendea vizuri, akizungumzia jinsi mwajiri wake anaye roho ya utu, jambo ambalo awali hakutarajia.
Then akaniuliza kaa niko njaa, nikamwambia eh. Akaingia kwa duka akanibuyia snacks na soda akaniletea, then nikajibamba. Nikiwa najibamba hivyo ndo boss wangu alinikujia. At least from there now life ikachange, life ikakuwa tamu, nikakuwa nime overcome zile challenges zote zenye nimepitia. Nikifika hivi nilikaribishwa vizuri na mama akaniambia I love Kenya and I was like thank you.
Nikapewa breko, nikakula breakfast vizuri, then akaniambia niende nipumzike. Mi nilijilalia mpaka ile time niliamka ndo nikaanza kazi sasa. My stay tangu nifike hapa hivi imekuwa poa kabisa, nimeenjoy, like ni watu wazuri, they are so kind, loving, caring. I think they were the first people to tell me I love you. Like mama anakaanga tu hivi ananiambia I love you. Watoto nao wanakuja tu hivi wananiambia I love you.
Anachukuliwa kama mmoja wa familia hiyo pasi na kutengwa. Anawahimiza wote ambao wako na nia ya kuenda Saudia wamwamini Mungu na hatimaye watafaulu.
The Gulf, just come, but come with God, be prayerful and God will do you good. Na mambo yako itakuwa tu poa. As long as uko na dreams unataka kuachieve, manze, just chase your dreams na utafanikiwa. Usiogope mambo yenye watu wanasema. We just believe in God and trust the process.
Kwake yeye imesalia miezi 8 ili arudi Kenya na kumaliza mkataba wake na kujiunga na chuo kikuu kusomea tasnia ya wanahabari, anavyodhihirisha mwenyewe kipaji chake katika makala haya.
Kwa sasa nimebakisha like miezi 8, then I'll be back in my country. At least ni join campus, ni achieve my dream. Nataka kusomea utangazaji, napenda sana. Pengine tu nikimalizia uniruhusu nikuburudisha na talanta yangu ya utangazaji. Hujambo na karibu katika habari zetu za leo. Mwanahabari wetu Ignatius Obarasa amekuwa akisemezana na binti ambaye anajulikana kama vile Jacinta kutoka katika kaunti ya Trans Nzoia, ambaye kwa sasa anafanya kazi katika nchi za Uarabu pale haswa nchi ya Saudi Arabia. Amekuwa akisimulia jinsi maisha yake yamekuwa tangia alipopangisha safari yake ya kuelekea maeneo ya Uarabuni na hadi sasa. Binti huyo anasimulia kwamba maisha yake yamekuwa salama kabisa, namshukuru Mungu kwa neema, na pia naomba Mungu akaweze kuwalinda ndugu zake ambao wanafanya kazi katika nchi hiyo, ambao wanapitia hali ngumu katika nchi zile. Mwenyezi Mungu awalinde, awajalie amani, neema na kibali panapo majaliwa. Tupatane tena mwaka ujao. Mie wenu Jacinta.
Ya Mungu yana mengi, baraka na neema yote hutoka kwake. Jiamini, kuwa na mtazamo chanya. Je, upo tayari?
So at least nitakuja nisomee utangazaji and nikuwe ule mtu mwenye nataka kuwa in life, and at least naweza nikasaidia familia yangu, nione ikiwa na furaha. At least I just put a smile on the face of my dad and all shall be well. Thank you.
Mimi ni Obarasa Ignatius, makala ya Raha Uarabuni.